Sawa. Tuna mengi ya kuja kujifunza, lakini pia mengi ya kuyasikia kutoka kwa GB64. Binafsi nadhani naweza nikawa curious kidogo kufahamu GB64 lilizaliwa vipi? Kwa nini GB64? Sio GB5, sio GB2, 1 wala 32 ama 500 kabisa. Kwa nini GB64? Nikupongeza kwanza kitu kimoja. Sidhani kama kuna mtu yote anaweza akakusumbua kwenye takwimu za mpira wa nchi hii. Sidhani. Wanaweza wakawepo labda watu wazima wale wakongwe kidogo, lakini kwa umri wako wengi huwa tunazungumza huu mpira wa mwaka 2012 kuendelea juu, lakini wewe una takwimu zilizorudi nyuma sana. What the reason behind wewe kujiita GB64 na uwezo huu wa takwimu hizi umezipata vipi?
The reason behind for me, sawa, to be called GB64 is come from Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo alinipa ile jina la GB64. Kwa sababu mimi mara ya kwanza kabisa kwenye kijiwe chetu cha mpira na kwenye tawi letu la Karume Unstoppable nilikuwa natumia jina la teacher. Mimi ndo naitwa CEO wa meza. Umeelewa eh? Mimi ndo nilikuwa CEO wa kijiwe cha Karume Coffee Center na ndo mpaka sasa hivi mimi ndo CEO, yani mimi ndo katibu. Hakuna uratibu wote utakaoendelewa jambo lolote pasipo mimi kuhusishwa au kutokea pale. Na mimi ndo nilianzisha tawi kwa mara ya kwanza. Umeelewa? Nilianzisha tawi la Simba na watu wa Yanga nao nikawaambia anzisheni tawi la nini? La Yanga, kwa sababu haiwezekani tumekaa sehemu kama hii tunavipenda hivi vilabu alafu tunaishia hewani hewani. Lazima tuhakikishe tuwe wanachama. Mawazo yetu ni mazuri, lakini tuwe wanachama, sawa, ili tuweze kutoa mawazo yaliyokuwa chanya katika kuvijenga nini hivi vilabu na kujenga mpira wa nini wa Tanzania. Ile meza inaheshimika sana mpaka watu wa TFF, Karia ashawahi kuja pale akakaa, kina Kidau wale wanakuja, viongozi wa Simba, sio wa Simba ule Kajuna pale ashafika, Ahmed Ally ndo mara kwa mara anakuja, kina Ally Kamwe, kina yule nani huyu Zaka za kazi ashakuja kuchukua maoni pale, kwa nini Azamu anafeli. Yaani meza inazungumza mambo mengi sana, na hata juzi kati hapa ilipofikia kipindi ilivunjwa baada ya uingiaji wa barabara, tukaomba sehemu nyingine twende tukafanya nini, tukafungua tena kile kijiwe, tukapata sehemu ya ng'ambo. Lakini kwa heshima ya viongozi wa mpira wa Tanzania pamoja na nchi yetu, wanajua kwamba sisi pale ni vijana ambao tunaujenga mpira wa Tanzania na tumekaa pale sawa kwa ajili ya kuzungumzia mpira, sio kwa ajili ya wizi au kufanya nini au kufanya vitu vya ajabu ajabu. Tukitoka kwenye shughuli zetu mle ndani kwenye viatu Karume, tunakaa mezani pa tunazungumza nini mpira, tena kwa taratibu. Unaweza kukuta watu wamezunguka watu 200, lakini watu wako kimya pale, zinatumika ishara. Ukitaka kuna nikuchangia kuzungumza, unanyosha kidole. Ukitaka kutoa taarifa unatoa pingamizi, unafanya hivi, unatoa obstruction. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa mimi ndo sio Kwa hiyo mimi walikuwa wanatumia jina la teacher.
Debate ya wazi kabisa.
Nilikuwa natumia jina la teacher, lakini mwisho wa siku baada ya kumtetea sana Robertinho kipindi kile, kuzungumza ukweli kuhusu Robertinho, wana Simba wakanielewa na uongozi sawa, ukaepuka gharama za kuvunja mkataba wa Robertinho, kwa sababu mashabiki na wanachama ndio walikuwa hamtaki Robertinho, walikuwa hawaelewi mpira wake. Lakini mimi nikaja nikawaelimisha kuhusu Robertinho ni mwalimu wa aina gani. Sasa hivi hizi target za Simba zinahitaji mpira wa aina gani, mpira mwalimu kama Robertinho zinahitaji kocha wa aina gani. Walivyonielewa, Robertinho akasalia kuwa Simba, lakini mwisho wa siku Robertinho akabaki. Umeona bwana, ndio pale sasa Ahmed Ally alivyozipata zile clip, alivyoziangalia akasema yeye huyu mtu anatakiwa asitwe teacher, huyu aitwe GB64. Ndio chanzo cha kuzaliwa nini jina la GB64.
Shout out to Ahmed Ally bana, semaji kama semaji, ametuzalishia hili jina. Baada ya GB64 kuzaliwa, vipi maisha ya bwana Abdul yalibaki kama yalivyo ama yamebadilika kwa namna gani? Faida zipi tangu umekuwa GB64?
Sehemu yoyote kuna negative na positive nini impact, si ndio? Negative ni chache, lakini positive impact ndio zinakuwa ni nyingi. Kwa sababu kwanza huu maarufu umeniwezesha hata biashara zangu nikifanya pale Karume, kwanza wananiheshimu watu sasa hivi pale kijiweni kwetu, wanajua kabisa kwamba nikiingia wanajua mwamba amefanya nini, amefika. Na hata viongozi wa Simba vile vile wanajua kwamba kuna mtu mwana Simba anaoipenda Simba yake kiundani anaitwa GB64. Although kuna vitu vidogo vidogo wanaweza wakawa wanachukia kwa sababu ya kutokana na nini? Unajua mtu yoyote unapomgusa kwenye ugali wake, kwenye ukweli, lazima anakuwa anafanya nini? Ukweli unauma siku zote. Na ndio maana sisi Waislamu tunasema kulu akakana mura.
Sawa eh? Sema ukweli ingawa unafanya nini? Unauma. Lakini kupitia huu ukweli unaweza ukafanya nini? Ukajifunza jambo. Mtu anayekukosoa siku zote ndio anayekusababisha wewe anayekupenda. Lakini mtu anayekufumbia macho anakusema pembeni anakuteta, huyu sio mtu mzuri kwako. Lakini mimi moja kwa moja ki advantage imechange nini? Imechange style ya maisha yangu, kwa sababu leo naaminika mpaka nani na mashabiki wa Simba pamoja na wanachama nini wa Simba. Hizi riziki ndogo ndogo nashukuru Mungu alhamdulillah zinafanya nini? Zinapatikana. Kwa hiyo mimi nasema nashukuru sana kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishasema nishukuru kwa kila jambo, liwe negative au liwe nini? Positive. Kwa negative nimeshukuru. Kwa mfano negative kama hizo nimekuja nimeingia nini? Nimeingia rock up. Lakini mimi nilimshukuru Mungu kwa sababu ana makusudio yake.
Wanakuja huku.
Mungu ukiona amekunyima pesa, maana yake alikuwa na makusudio yake. Inawezekana zile pesa angekupa, ungekuwa mzinzi, ungefanya vitu vya ajabu, ungekuwa mlevi, saa nyingine ungefia kwenye mapombe, ungefia labda kwenye umalaya, ungepata maradhi kupitia nini hizo hizo pesa zako. Kwa pesa zako zingekufanya nini? Zingekugharimu. Kwa Mungu kitu chochote anachokunyima, ujue ana makusudio yake. Ndio maana akasema nishukuruni kwa kila nini? Kwa kila jambo. Lakini mwisho wa siku mimi nafanya nini? Nafaidika. Umeelewa bwana, nimefaidika. Kama hivyo unaona vitangazo vidogo vidogo kama hivi unapata 200 300 ya kujikimu katika nini? Katika kuendeleza nini maisha yako.
I see. Shukran sana. Hizo ni upande wa positive. Kwenye upande wa vitu ambavyo ni chanya, GB64 imezalisha deals japo si kubwa, lakini tunamshukuru Mungu, maisha yanaenda. Imekurahisishia ufanyaji wako wa biashara kama unavyosema, lakini pia imekujengea heshima, kwa sababu mimi nikupongeze kweli, heshima unastahili kwa sababu hauongei uongo na ni mtu ambaye unajiamini sana. Moja kati ya tukio ambalo naamini wana michezo wengi sana watu walisahau ni tukio lako la wewe kuwekwa ndani, huku ikihusishwa timu yako tena unayoitetea. Hii ilikuwaje? Ama mimi naamini GB64 ndo atakayetuambia ukweli zaidi. Though ulishawahi kuzungumza, lakini ilikuwaje hasa na ulijisikiaje?
Unajua mimi kwa ndani kwangu ilikuwa ni kawaida. Yaani mimi Simba kitu chochote kitakachonikuta kiwe kibaya kiwe kizuri mimi niko tayari. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mzalendo wa Simba. Mimi naijua Simba. Na watu wengine uzalendo unawashinda. Yaani ukimwona mtu paka anapewa laki ili asizungumze makosa ya Simba ili Simba ijirekebishe iwe imara, huyu mtu atakuwa na matatizo. Kwanza hana haipendi Simba na hana historia ya Simba. Na huwezi kumlaumu, sio mzalendo. Ili mtu awe mzalendo maana yake anatakiwa akifahamu kile kitu. Yaani from grassroots mpaka hapa kilipofikia. Mimi Simba naifahamu vizuri sana historia yake. Na ndio maana kuna kitu nimekitengeneza sasa hivi. Nitakuwa naitisha press, nitaitisha kama mara 4 ili kuzungumzia historia ya Simba, ili watu wapate kuijua historia ya timu yao. Umeelewa eh? Wapate kujua historia ya timu yao. Nadhani kabisa kama wakijua historia ya Simba ilipo, nao wanapiga kelele kama mimi ninavyopiga nini? Ninavyopiga kelele. Kwa sababu Simba ina historia nyingi imezitengeneza. Simba wazee wetu wamepata tabu sana mpaka unakuja tunapata neno Simba si tunalishabikia. Simba limepita kwenye mambo mengi sana mpaka kuja kuitwa Simba. Simba ilianza kama Stanley, inaitwa Stanley FC. Si umeelewa? Imekuja ikaja kuitwa Eagle of Night. Imekuja ikaja ikaitwa Sunderland. Ndio inakuja mpaka inakuja kutengenezwa Simba. Na kwa nini wazee waliita Simba? Hivi vitu watu wanatakiwa, mashabiki wangu, wanasoka wa Tanzania wanatakiwa watafanya nini? Waje wavijue hivi vitu. Na nitavitoa hivi vitu soon tu, nitakuja nitawatangazia ni lini tutaanza hizo press. Nitakuwa naitisha press hapa hapa ofisini kwangu. Nakamilisha tu huo utaratibu na hiyo pamphlet yangu, maana siwezi nikasema kitabu, ni kama pamphlet fulani na kusanya data zangu, basi nitazigawa mara nne, nitaweka katika episode 1, episode 1, episode 2, episode 3 mpaka nini? Mpaka 4 hapa Simba ilipo. Alafu baadaye ndo tutatoa ushauri sasa Simba inatakiwa kifanyike nini ili iwe nini. Yaani inatakiwa nifanye kabla ya kuingia kwenye nini? Ya kuingia kwenye msimu unaofuata, ili tujue Simba yetu ipoje, ilikuwa wapi. Yaani Simba imetokea wapi, hapa ilipo ipoje, na huko inakotaka kuelekea. Yani vision and mission ya Simba Sports Club. Hichi kitu tayari nafanya nini? Nimeshazokea ndani, nishafikia asilimia kama 50 au 60. Sawa ya hiyo story. Basi nikishaweka sawa, mimi nadhani mwana Simba yoyote kama kweli anaipenda Simba akishasikiliza hiyo story, kwanza lazima mwage machozi. Na hii story mimi naita machozi ya wana Simba. Umeelewa eh? Machozi ya wana Simba. Na program nyingi. Kwa mfano kama kwenye elimu. Kwenye elimu mimi nina kitu fulani nimekiandaa tayari, kinaitwa chozi la elimu.
Yaani elimu ya Tanzania ilipotoka mpaka ilipopitia mpaka ilipofika mpaka sasa mpaka huko inakotaka kuelekea, elimu ya Tanzania ipoje?
JB, mimi ngoja nikusaidie kitu. Hebu tuifiche wasije wakakuibia idea. Maana bongo bwana watu hawachelewi, tusubiri. Binafsi naamini wewe ndugu mpenzi mtazamaji utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kujua ili chozi la wana Simba. Jamani, msiibe hii idea. Ni ya GB64 maana watu hawachelewi. So ni kipindi hiki umesema unatuletea hilo. Nikurejeshe pale. How was it being locked up? Umekuwa locked up lakini baadaye ukatoka by the way, na bado hujaacha wala mapenzi hayajapungua kwa Simba kabisa.
Swala la mimi kwenda ndani ilikuwa ni clip ambayo nilitoa kwa machungu makali baada ya kuiona Simba yangu inafanya nini? Inateteleka. Alafu mwandishi wa habari akaniuliza, bwana, hivi kitokea pale uwanja wa Taifa mmeenda mmepigwa tena 5, maana tetesi ni 5 au 6 au 7. Kimetokea hichi kitu inakuwaje? Ndio mimi kuna kauli pale nilitoa ikaonekana kama ya kiuchochezi, na ukiangalia kweli kwa jinsi alivyonieleza Kamanda Silo na afisa upelelezi wa wilaya na wa mkoa wa kanda maalum, mwenelewa, ikaonekana kweli kwamba mimi nilifanya nini mwenyewe nika appreciate kwamba kweli hapa niliteleza. Haikuwa kauli nzuri kwa sababu nilitoa kauli ya kusema kwamba kama tutapigwa chuma 5, basi pale kwa Mkapa hatotoka nini kiongozi. Yaani pale atoke kiongozi mpaka wafanye nini? Wajiuzuru na tuachie timu yetu. Sasa vitu kama hivi vingeleta kweli uchochezi, na namshukuru Mungu, sawa, Mungu ni mkubwa ananibeba na akaepushia mbali, sawa, mechi imeisha salama, hakukuwa na vurugu ya aina yoyote. Mimi nimeshukuru sana kwa hilo, wana Simba walinielewa na walijua kabisa kwamba tukifanya fujo basi tutamwangamiza nini mwenzetu, isipokuwa tunafuata taratibu za katiba inafanya nini, inasemaje. Mimi kwa hilo nimefanya nini, nimeshukuru. Kwa hiyo nilipigiwa simu mnamo wa saa 3 kasoro dakika 5, sio na dakika 5, na afisa upelelezi wa wilaya. Nikaenda zangu, akaniambia bwana, nakuhitaji nini? Nakuhitaji kituo cha nini cha Msimbazi pale Kariakoo. Nikaenda zangu pale kituo cha Msimbazi, nikaongea naye, akanieleza swala kama hilo. Tukatoka pale, akanichukua na gari yake tukaenda mpaka Central, makao makuu pale ya kanda maalum. Tulivyofika pale ndo nikakutana na Silo, nikakutana na afisa upelelezi wa nini wa mkoa, ndo akanieleza vitu kama hizo, akanikabidhi kwa maaskari wale wadogo wadogo maestro, wakanikabidhi pale ili wanichukue nini maelezo, na wakanieleza kwamba bwana wewe hatutakuachia mpaka mechi ifanye nini ipite.
Kushuhudia game.
Na sikushuhudia kweli. Na bahati nzuri mimi nilivyokuwepo pale nikachukua maelezo, nikaingizwa zangu wapi lock up, nikaenda nikakaa. Kufika kule ni lock up nzuri tu, maji yanapatikana muda wote, unakoga muda unaotaka. Mavyumba mle ni mengi, mnalala tu, ingawa tulikuwa tunalala kwenye vitu wametengeneza kama mabenchi, vitanda vyake kama vya zege vile. Tunalala chini tiles, yani safi tu. Tunatoka sebuleni pale tunapiga story. Tulikuwa tu takriban 40 na stories zinaendelea, watu wanafanya mambo yao. Yani fresh tu. Chakula nakula kwa wakati, naletewa vyakula, na kama wakichelewa ndugu zangu kuniletea vyakula. Na mashabiki wa Simba, kuna maaskari ni mashabiki wa Simba wananunulia vyakula, yani vyakula vilikuwa vinagongana, wananisapoti, maji, masoda naletewa.
Simba
Basi niliishi vizuri tu na ushukuru uongozi wa Mama Samia, sawa, umebadilisha vitu vingi sana, hasa kwenye idara ya jeshi la polisi. Yani Central sasa hivi ukienda pale, yani unakuta utafikiri labda ile reception, yani utafikiri labda hotelini, unafanya kuulizwa una shida gani. Ukionekana umesimama tu hujahudumiwa, ushapata huduma bado. Yani vitu kama hivyo. Na maaskari wengi wanaonekana sasa hivi maaskari wameenda shule. Maaskari sasa hivi wameelimika afu wamesoma shule. So maaskari wale wa zamani kidogo buti, ngwala, kibao, hamna kitu kisikuguswa na mtu yoyote. Na sio kama naongea hivyo eti kama nawatetea naogopa, hapana. Lakini huo ni uhalisia.
tunakujua wewe uogopagi kizee.
Hata ukiweka msaafu hapo, mimi simuogopi mtu. Mimi naongea uhalisia. Kwa hiyo niliishi vizuri tu na nimetoka pale mimi siku ya Jumapili baada ya mechi nikapata marafiki mle mle maafande, nao namba zao humu, nawasiliana nao, wananifuatilia kwenye maklipu yangu, nikitoa clip tu, tumeona. Umeelewa bwana? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa mfano kuna kamanda mmoja anaitwa Ibrahim Maesto, kuna Ibrahim mwingine wako wawili pale Mawaji na wawili, kuna afande Lameki, umeona, kuna afisa, kuna msaidizi wa nani? Msaidizi wa Kamanda Silo ni rafiki yangu sana, afisa upelelezi msaidizi wake wote, yani tuna yani peace tu mpaka leo mnaongea nao, yani ile fresh kabisa. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikatoka zangu siku ya Jumapili ile, nikaja nikaitwa mchana pale, nikapandishwa juu, nikakabidhiwa vitu vyangu, bwana uko huru. Umeelewa bwana? Nikatolewa hapa kwamba bwana kama tutakuhitaji tutakuita. Wakaniambia bwana tumekuachia kwa zamana. Basi nikatoka zangu nikarudi zangu wapi? Mjengoni.
Bahati nzuri natoka nayo nikapigiwa simu na nini na jamaa mmoja anamiliki wa Chama Dispensary. Chama Dispensary na uongozi wake wakaniita, wakaniambia bwana, kuanzia leo utapata huduma hapa ya mwaka mzima. Umeelewa? Utapata huduma hapa ya mwaka nini? Mwaka mzima. Utakuwa unatibiwa wewe, mkeo na watoto wako, utakuwa unatibiwa hapa. Mimi nikamwambia unaweza watoto wangapi? Nikamwambia na watoto watatu. Kwa wao wote watakuwa wanatibiwa hapa. Nikamwambia lakini mmoja ndo naishi naye, wawili wako wapi? Lushoto. Kwa hiyo huyu alokuwepo nitakuwa nakuja naye. Yaani kama Mungu tu ananiambia vile, kesho yake mtoto wangu mimi anafanya nini? Anagongwa na pikipiki. Basi nikampeleka pale, akapigwa pale x-ray, akaangaliwa kila kitu, kachekiwa vizuri, mke wangu naye akapigwa ultrasound naye alikuwa na matatizo yake, akaangaliwa masuala ya uzazi, yani fresh. Mimi mwenyewe nikafanywa check up. Basi naendelea, ndo hao jamaa wakakaa wakaniita tena, wakanipa ubalozi. Umeelewa? Nikawa balozi wao mpaka sasa hivi ni balozi wao, ndio hii place tulikuwa tumeiandaa leo katika nini kuwashukuru. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa, ndio maana nikakwambia ina positive impact. Yaani kukaa kwangu ndani kumetengeneza positive nini impact. Na hata juzi umesikia hapa kwenye wale Cheka Tour iliyofanyika ile comedy uzinduzi wa Cheka Plus ile, nimetajwa sana mle ndani, watu wameruka sana, umeelewa bwana. Kwa hiyo unakuta jina limefanya nini, limekuwa. Mimi namshukuru nini? Namshukuru Mungu. Na wana Simba wenyewe kwenye simu humu, baada ya kutaja simu nikaletewa masimu, mazawadi kibao, vitu vyangu vilipotea. Mpaka sasa hivi wengine wananitumia hela za pole, hela za nini. Basi maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Lakini sikufanya hivi eti kwa sababu ya kupata hivi vitu. Nilifanya hivi kwa ajili ya nini? Nimekuja automatic kwa ajili ya kuipenda nini? Simba. Ingawa kuna watu choyo sasa na gele kiliwana bana, wanaona kama mimi naibomoa Simba, lakini mimi naijenga Simba ya baadaye. Kwa sababu naijua Simba historia yake, past, present na nini na future nini ya Simba. Mission ya Simba mimi naijua. Mimi natembea na mission ya Simba, vision and mission ya Simba mimi naifahamu kwamba ni kuwa timu namba 1 barani Afrika na kulileta taji la nini la Afrika hapa nchini. Na kauli hizi mimi natembea nazo, ndio maana nataka niijenge Simba iliyokuwa imara. Simba ikilegalega hatuwezi tukafikia hizi mission zetu na nini na vision zetu. Na ndio maana target zetu tunakuta nusu finali kuelekea wapi? Kuelekea mbele. Kwa hiyo historical background watu wengi hawafanyi nini? Hawaijui ya Simba, lakini Simba ni timu kubwa. Kwa mfano Simba kwa mara ya kwanza 1974 ndio timu ya kwanza kucheza nini? Kucheza nusu finali katika ukanda wote wa East and Central. Umeelewa bwana? Na ilicheza timu they don't know. Mechi ya kwanza tulicheza na Linale FC ya Lesotho, tukawafunga nje ndani goli 3, tukaja tukawafunga hapa 2. Goli akifunga huyu Sadi Ali, mwenyewe akifunga Abbas Dilunga, akifunga na nani? Na Abdalla Kibadeni. Mechi ya pili akafunga Abdalla Kibadeni na nini? King una Abbas Ali. Mechi ya pili tukaja tukacheza na nini? Tukacheza na Accra Oka ya nani ya Ghana, ambao tuliwafunga 2-1 hapa tukawafunga nini 2-0. Tunakuja tena mechi ya tatu tukacheza na Zambia Ame ya robo finali, Zambia Ame, sawa, tukaja tukawafunga nje ndani. Yaani Simba historia ya kimataifa yani kitambo. Alafu mwalimu sasa, ndio maana mimi nawasisitiza tubaki na Mgunda, kwa sababu historia ya Simba walimu wageni hawajawahi kuipa mafanikio Simba. Walimu wengi ni wenyeji. Yaani zile higher peak za succession walimu na ni Simba wamepewa na walimu wa ndani. Kwa mfano kama wewe 74 mwalimu alikuwa mtu mmoja anaitwa Paul Max. Sawa, Gwivaha ndio alikuwa mwalimu wa nini? Alikuwa mwalimu wa Simba ambaye alikuwa anafanya kazi Railway alafu anafundisha timu ya Tumbaku, lakini Simba akamchukua akawa anafundisha Simba, ndio akafikisha Simba nusu finali. Tukaenda kutolewa nusu finali na Melal Al-Kubla ya Misri. Alafu ukija 93 tunacheza tena finali ni Abdalla King Kibadeni ndo anaifikisha Simba finali. 2003 tunacheza makundi kwa mara ya kwanza, mwalimu alikuwa ni Mkenya, lakini mimi nahesabu kama ni mzao kwa sababu ni nia bai ni jirani. Alikuwa nani? Alikuwa James Siang. Kwa hiyo hakuna mwalimu wageni hawa wote tunaishia robo robo robo, lakini walimu wenyeji wenyewe kabisa wenye ngozi nyeusi ndio wanatupelekaga sana Simba mbali. Ndio maana mimi na prefer kwamba Mgunda akabidhiwe timu aaminiwe, ili tuweze atafutiwe tu wasaidizi wazuri, mwalimu wa fiziki mzuri, ili aweze kuijenga Simba iliyokuwa thabiti na imara.
I say, I think maana halisi ya GB64 leo umeifahamu, asili yake imetoka wapi, lakini exclusively umefahamu leo kwamba huyu GB64 bana, he's not an easy man kama watu wanavyomchukulia. Anajua vitu vingi sana. Amekuwa baharia huyu, lakini upendo wa ndugu, upendo wa kifamilia umempeleka mpaka South Africa kwa ajili ya kuililia na kuitafuta damu yake iweze kurejea nyumbani. Nyumbani siku zote ni best, hata kupoje. Amelithibitisha hilo. Lakini kikubwa na somo kubwa nilolipata kwake ni kwamba Haijalishi unapitia kipindi kigumu kiasi gani, kwenye hicho kipindi kigumu Mwenyezi Mungu anakupitisha, kuna mengine mema aliyokuandalia mbeleni. Tazama alichokizungumza mara baada ya kuwekwa ndani, katengeneza marafiki wapya wakiwemo mpaka vyombo vya dola wenyewe amekuwa marafiki nao. Madili yamefunguka, maisha mengine yanaendelea. So naamini una mengi ya kujifunza kutoka kwake. Next time tukikutana naye tutajifunza mengi zaidi. Tutakutana na familia, tutaonana na brother yake ambaye alimfuata South Africa. Kikubwa tu kuendelea kumsupport katika mitandao yake yote ya kijamii na mambo yote anayoyafanya. Mwisho kabisa, naomba nikupe nafasi, zungumza na mashabiki zako, maana wewe sio shabiki pekee, naona mashabiki zako vile vile. Una kipi cha kuzungumza na Watanzania ambao ni wanasimba na wasio wanasimba kabisa?
Kikubwa yani Watanzania kwa ujumla au wadau wa mpira, tulinganie mpira wetu. Tulinganie mpira wetu ili tuweze kujenga Tanzania ya michezo iliyokuwa imara, kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshatuonyesha mwanga na ameonyesha nia, sawa, nia thabiti ya kwamba anahitaji kuinua tasnia ya michezo, na michezo sasa hivi ni ajira, tofauti na nyuma huko michezo ilikuwa kama ni sehemu ya nini, part time tu, sehemu ya fun, yani ni part of enjoyment, lakini sasa hivi michezo imeonekana ni ajira, watu wanaajiriwa kupitia michezo ya aina mbalimbali, iwe boxing, iwe football, iwe netball, iwe basketball. Lakini kikubwa kwamba watu wanaangalia kwamba wanawezaje kupata riziki zao katika kupeleka mkono nini kimiani. Kwa hiyo hii michezo tusifanyie mzaha, na kijana wako anapoonyesha dalili kwamba anahitaji kucheza mpira au anahitaji mchezo wa aina fulani, yani you should support him or her. Lazima uweze kumpa support ili aweze kufanikisha nini ndoto zake. Lakini kikubwa kwa watu wa football tunatakiwa tukae kwenye uhalisia nini wa mpira. Nyeupe tuzungumze nyeupe, blue tuzungumze blue, white tuzungumze white, black tuweke nini tuzungumze black, lakini tusikae tukapindisha pindisha. Lakini mwisho wa siku tunakuwa tunaupoteza nini mpira wetu. Nchi yetu sasa hivi ina sifa kubwa. Sasa tuondoke na huu na Usimba na Uyanga, tuzungumzie kwanza mpira wa nchi. Nchi yetu sasa hivi ina sifa kubwa, lakini sifa hizi zimetengenezwa na hivi vilabu viwili, Simba na nini? Simba na Yanga. Kwa hiyo tuvitetee vilabu vyetu na serikali yetu inatakiwa ivilinde nini hivi vilabu. Pindi anapotokea kiongozi yoyote anaenda kinyume na hivi vilabu, yani haendi katika mstakabali mzuri wa kuviongoza hivi vilabu, basi serikali inatakiwa isiwafumbie macho watu kama hawa, wanatakiwa wadili nao ili waweze kuwaweka straight, wapate kugo straight katika kuwafanya nini, katika kuviongoza hivi vilabu, kwa sababu what I know, in order to have a good team, so we must have four things. Lazima tuwe na vitu vinne. We must have a good leadership, sawa, ambayo itakuwa ni accountable na itakuwa transparent. Umeelewa hiyo?
Uwajibikaji na uwazi.
Na uwazi. Vile vile iwe na forecast, iwe na kitu kinachoitwa nini, coordination. Waweze jinsi gani wanaweza kuorganize watu na plan, good planning, wajue jinsi gani wana plan nini mambo yao. Hapa ndo tunapata utawala uliokuwa nini bora. Kwa kupitia utawala bora utapata benchi la ufundi bora, good technical staff, utapata vile vile good nini, good players. Sawa, wachezaji wazuri watasajiliwa baada ya kuwa na utawala bora. Ukiwa na benchi la ufundi bora, utakuwa na kikosi bora, alafu utakuja utapata mashabiki bora. Hao mashabiki bora ndio watakaosababisha uongozi wao sasa uwe bora. Kwa mfano kama sasa hivi sio wana Simba tulivyogawanyika, wengine wanasema hivi kuhusu uongozi, wanataka uongozi ujitathmini ubadilike, wengine wanaotetea uongozi. Lakini hapa mashabiki bora ni wale wanaomkosoa kiongozi ili aweze kufanya nini, kujijenga. Lakini mwisho wa siku mimi nawashukuru na naongea na wanasimba tujitokeze kwa wingi mechi na Azam ili tuweze kuisupport timu yetu. Picha tuliyoonyesha katika mechi mbili hizi hapa, tushaonyesha feelings zetu kwamba ni mashabiki wa aina gani au ni wanachama wa aina gani, tumeumizwaje. Kwa hiyo kama viongozi waelewa, basi washafari washaelewa, lakini kikubwa tusije tukawavunja moyo wachezaji wetu, tuendelee kujitokeza na tuweze kuisupport timu katika mechi inayokuja Alhamisi siku ya tarehe 9 tunapoenda kucheza na nini, na Azam. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa tu.
Shukran sana, naamini mengi tumejifunza, lakini pia kuelimika vile vile. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Swali gani sijamuuliza GB64, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Pita katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la GB64, msupport, lakini pia usisahau kumshauri.